Timotheo. Poleni.
Yes.
Timotheo wa pili.
2 Timothy
Mlango wa 3
chapter 3,
kifungu cha 13 mpaka 14.
Verse 13 to 14.
Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
But evil men and seducers shall wax worse and worse, deceiving and being deceived. But continue thou in the things which thou hast learned and hast been assured of knowing of whom thou hast learned them.
Watu wabaya wataendelea kudanganyika
Evil people, they'll continue being lied to and being deceived And being deceived.
na kudanganywa na kudanganywa. Amen.
Amen.
Mungu anasema mtu mbaya kwa nini?
God says an evil person, why is it so?
Kwa sababu huna yale yake.
Because you don't have his word.
Uko kinyume kwa yale yake.
You are contrary to his word.
Hufuati yale yake.
You don't pursue his word.
Hutendi yale yake.
You don't do his word.
Imeandika mtu mbaya ataendelea kudanganyika na kudanganya.
And it says an evil one, They'll continue being deceived and deceiving.
Unadanganyika.
You are being deceived.
Mimi niko sawa.
And that I'm okay.
Unadanganyika.
You are being deceived.
Mimi napokea mtu wa Mungu.
That I'm receiving the man of God.
Lakini shida ni kwamba huoni matokeo.
But the problem is You don't see the solution.
Amen.
Amen.
Huoni matokeo.
You don't see the result.
Kuonyesha wewe uko pamoja naye.
Showing that You are together with him.
Unamsikia.
You listen to him.
Unampokea.
You receive him.
Maishani mwako Wamtambua huyu ni nani.
In your life. You recognize who he is.
Amen.
Amen.
Mtu mubaya anadanganyika.
An evil person Is being deceived.
Alafu anadanganya.
Then they deceive.
Waweza